Man adhlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah wallahu bighafilin amma ta'malun. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Tunaondokea leo kwenye aya ya 135. Inasema, waqalu kunu hudan au nasara tahtadu. Wanasema watu wa kitabu, Mayahudi na Wakristo, kumwambia Muislamu, wewe achana na huo Uislamu, fata dini yetu utaongoka. Ingawaje sentensi imewajumuisha pamoja, lakini mara nyingi tunasema wenyewe hawana muwafaka juu ya hili, kama tulivyopita hapo nyuma kwenye aya inasema, waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay waqalat an-nasara laysat alyahudu ala shay wa hum yatluna alkitab. Mayahudi wanawaona Wakristo hawana dini, wamepotea, na Wakristo wanawaona Mayahudi kwa dini yao ya Uyahudi hawana dini, wamepotea. Wanafanya makosa ya kutoana katika dini hali ya kuwa wanavyo vitabu, naonyesha hawajavielewa hivyo vitabu. Kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim wallahu yahkumu bainahum yawma alqiyama fima kanu fihi yakhtalifun. Hao wenye kitabu wanasema hivyo, lakini maneno hayo pia wameyasema wale wasio kitabu, washirikina. Na washirikina nao wamesema maneno kama wanayosema watu wa kitabu, lakini Allah ndiye atakayekuja kuhukumu baina yao siku ya Kiyama kwenye yale ambayo walihitilafiana. Maana ya hii aya, waqalu, wanasema watu wa kitabu, kunu huda, kuweni katika mila yetu ya Uyahudi. Hii ni kwa upande wa Wayahudi. Wayahudi wanawalingania wengine na kuwafahamisha kwamba hawana kitu kwa Mungu wasipokuwa katika mila ya Uyahudi. Kwa hiyo Wayahudi wanasema kuwaambia Waislamu, kunu hudan tahtadu, kuweni kwenye mila yetu, dini yetu ya Uyahudi, ndipo mtakapoongoka. Uongofu uko kwetu. Kwa hiyo achaneni na dini yenu, mtufuate sisi. Na Wakristo nao wanasema maneno hayo hayo, kunu nasara tahtadu, kuweni katika dini yetu ya Ukristo ndipo mtakapoongoka. Mlichoshikilia sicho dini sahihi, ni dini yetu. Kwa hiyo hawa ni wawamba ngoma, kila mmoja anavutia upande wake ile ngozi. Waqalu, na wanasema, kunu hudan au nasara tahtadu. Wayahudi wanasema kuweni kwenye dini ya Uyahudi ndipo mtakapoongoka, na Wakristo wanasema kuweni kwenye dini ya Unasara ndipo mtakapoongoka. Kul, watakapokujia wewe wakakupiga kampeni wakakulingania dini yao, kul, waambie hivi, bal millata Ibrahima hanifa, lakini sisi tunafata dini sahihi zaidi, tunafata mila ya Ibrahim ya kumpwekesha Allah peke yake bila ya kumshirikisha. Nyinyi mmeikataa hii. Waambieni sisi tuko kwenye kitu bora zaidi, hatutafata Uyahudi wala hatutafata Unasara, bal, lakini sisi tunachofuata millata Ibrahima hanifa, tunafuata mila au dini ya Ibrahim ya kumpwekesha Mola mmoja aliyeumba mbingu na vilivyoko mbinguni, akaumba na ardhi na vilivyoko ardhini, tukiwemo na sisi, akaumba na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, na leo tuko hapa na kuna siku kwake tutarudi. Hiyo ndo dini sahihi waliofuata mitume wote. Sasa mnatulingania tuache hiki tukufuateni nyinyi ambao mmeshapotea. Sisi tunafuata kitu sahihi, tunafuata mwendo wa Ibrahim wa tauhidi ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wama kana minal mushrikin, wala Ibrahim hakuwa katika watu waliomshirikisha Allah, alikuwa ni mtu muwahhid, kampokesha Mola wake. Halafu waambieni hivi, jengeni hoja. Wakija kukulinganieni na nyinyi muwe werevu wa kujibu hoja, msiemewe, msishangae. Qulu, nyie Waislamu wajibuni hivi, semeni hivi, watakapokuja kuwalingania semeni hivi, amanna billahi, sisi tunamwamini Allah, na Allah ndo Mola mmoja tu, ili jina halina somo, ndo yeye peke yake muumba wa mbingu na ardhi na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, zikiwemo na vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi. Sisi tunamwamini Allah ndiye Mola muumba, yuko peke yake. Tunamwamini Allah ambaye ndiye aliyekuja, aliyetuma mitume wote kuwaletea wanadamu risala, vipi wamwabudie Mola wao. Mwambieni sisi tunamwamini Allah. Wama unzila ilaina, na katika vitabu tunaamini kitabu tulichoteremshiwa sisi. Mtume wetu kapewa kitabu cha Qur'an. Kwa hiyo Qur'ani sisi tunaiamini kweli kweli, lakini Qur'ani nayo inatuelezea kwamba viko vitabu vingine halali vilikuja kwa mitume waliotumwa kweli na Allah, na hivyo Qur'ani inatueleza tuvikubali, tusipinge hata kimoja. Kwa hiyo dini sahihi ndio hii inayoelezewa hapa. Qulu, semeni, amanna billahi, sisi dini yetu tunamwamini Allah, ndo Mola pekee muumba wa vilivyomo ulimwenguni. Wama unzila ilaina, na katika vitabu tunaamini kitabu tulichoteremshiwa sisi cha Qur'ani. Wama unzila ila Ibrahima, na tunaamini kitabu alichoteremshiwa Ibrahim akakitumia kuwaongozea watu wake. Wa Ismaila, na tunaamini kitabu alichokitumia Ismail akawaongozea watu. Wa Ishaqa, na tunaamini kitabu alichotumia Ishaqa kuwaongozea watu. Wa Yaquba, na tunaamini kitabu alichotumia Yaqub akawaongozea watu. Wote hawa ni mitume na wametumwa na Mola mmoja, na ujumbe wanaopewa mitume haupingani. Mitume wote wamekuja na ujumbe unaofanana, ani'budullaha wajtanibu taghuta, enye watu muabudieni Allah, acheni vitu vya kujitungia wenyewe kwa akili zenu au vilivyotungwa na akili za viumbe wenzenu. Fateni mlicholetewa, mlichoshushiwa, msifate mnachoambiwa na viumbe wenzenu. Kwa hiyo tunaamini Allah ndo Mola wetu na tunaamini maandiko ya vitabu alivyoteremsha kuwateremshia mitume aliyowatuma, wakaorodheshwa hapa. Wama unzila ala Ibrahim, ila Ibrahim, tunaamini alichoteremshiwa Ibrahim, wa Ismail na Ismail, wa Ishaqa na Ishaqa, wa Yaquba na Yaqub, wal asbati, na wale walioshushwa waliozalikana na ukoo wa huyu Yaqub. Asbati ni watoto wa Yaqub, matumbo 12 yale. Wote walitumia mwongozo wa kitabu kilichotoka kwa Allah na kikaja kama wahi. Watu wafuate mwongozo wa Muumba, wasifuate mwongozo wa viumbe wenzao. Hiyo ndo dini yetu. Kwa hiyo asbat ni uvyawa, ukoo, watu waliozalikana na Yaqub. Wa mauti ya Musa wa Isa, pia tunaamini kitabu alichopewa Musa na kitabu alichopewa Isa. Wa mauti ya nabiyuna min rabbihim, sisi Waislamu tunaamini vitabu vyote walivyopewa manabii kutoka kwa Mola wao. Huo ndo Uislamu. Maana huyu ni nabii kateuliwa na Mola wake, alichopewa ni kitu halali, sisi hatuwezi kukipinga.
Kwa hiyo kitu kilichoshushwa kwa nabii tunakikubali na nabii wenyewe tunamkubali. Haturuhusiwi kumtenga, kumbagua, kumkataa, kumkana yoyote katika mitume waliotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio dini yetu. Sasa nyinyi mnatuambia tufate dini zenu, nyinyi mnafanya makosa mengi. Mitume wengine mnawakataa, wengine mmewaua, vitabu mmevirekebisha, na kila kosa nyinyi mnalo. Halafu tufate dini yenu tutaongoka. Tutaongokaje? Ni jawabu imewekwa hapa. Waislamu watakapolinganiwa wakaambiwa dini yenu nyinyi ina makosa, fateni dini yetu, wawaambie hapana, sisi tunafata mila ya Ibrahimu. Kajaliwa awe ni imamu kwa watu. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna qala inni ja'iluka linnasi imama. Ibrahim alipewa mitihani mingi na Mola wake, yote ikafaulu, kafanya vizuri. Mola wake akaambia, nataka nikufanya au nimekufanya wewe ndo uwe imamu kwa watu, watu wanaotaka kuniridhisha mimi, kuniabudu mimi mpaka niridhike, wakuige wewe. Kwa hiyo ndo Imamul Muwahhidin Ibrahim Khalilur Rahman. Qulu, semeni, amanna billahi, tunamwamini Allah, ndo dini yetu hiyo. Wama unzila ilaina, tunaamini kitabu tulichoshushiwa sisi, bimaana alichopewa mtume wetu. Wama unzila ila Ibrahim wa Ismail wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat, na tunaamini maandiko yaliyoshushwa kwa Ibrahim, Ismail, Ishaqa, Yaqub na waliozalikana na Yaqub. Wama utiya Musa wa Isa, pia tunaamini maandiko ya kitabu alichopewa Musa ambacho ni Taurati, na tunaamini maandiko ya kitabu alichopewa Isa ambacho ni Injili. Wama utiya nabiyuna min rabbihim, na tunayaamini maandiko ya vitabu walivyopewa manabii wote na wasiotajwa hapa. Manabii wote sisi tunawakubali kwenye waliopewa kutoka kwa Mola wao. La nufarriqu baina ahadin minhum, hatumbagui baina ya yoyote katika mitume wa Allah, wote tunawakubali, tunawaheshimu. Ndio dini yetu inavyotuelekeza. Sasa ukimsikia bingwa anasema fulani kakosea, fulani si nabii, wakati ni nabii au ni rasuli, huyo yeye kaingia katika chaka baya sana, kapotea upotevu wa mbali. Sisi tunaambiwa la nufarriqu baina ahadin minhum, hatumtengi, hatumbagui, hatumkatai baina yoyote katika mitume waliotumwa na Allah. Wa nahnu lahu, na sisi kwake huyo Allah, muslimuna, ndiko tunakonyenyekea. Sisi ni Waislamu, tumejisalimisha kwa Allah, tunakubali maagizo yake na tunakataa aliyoyakataza, yani tunakwenda kwa mujibu wa maagizo. Wa nahnu lahu, na sisi kwa huyo Allah, muslimun. Ukisikia Waislamu, tumejisalimisha kwa kuyakubali maamuzi ya muumba wetu, tumejisalimisha kwa Allah, ndo dini hiyo. Wajibuni hivyo tena, muwajibu kwa maneno na matendo pia. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi, ikiwa watakubali kuamini mfano wa imani mlioamini nyinyi, faqad ihtadau, wao ndo watakuwa wameongoka. Wakishikana na imani hii, hapo watakuwa wameongoka. Wa in tawallau, lakini wakikataa kufuata imani mlionayo nyinyi, fa innama hum fi shiqaq, kwa hakika watakuwa wako katika upotovu. Hata kama wenyewe wanajisifia wamepatia, pepo iko kwa ajili yao, ni watoto wa Mungu na vipenzi vyake, lakini wakikataa kushika imani hii na wakaendelea kuwakana mitume halali waliotumwa na wakavikataa vitabu halali vya wahi vilivyoteremshwa, fa innama hum fi shiqaq, watakuwa wako katika uovu tu na watakuwa na shari kubwa, kwa sababu wamekupinga, hawakuamini. Kwa hiyo fasayakfikahumullahu, Allah anatosha kukukinga na shari zao, Allah anakutosha kukuhifadhi na vitimbi vyao. Wa huwa samiul alim, na Allah anasikia yanayosemwa na viumbe wake na Anajua dhamiri za wasemaji. Sibghata Allahi, huu Uislamu, dini ya binadamu kujisalimisha kwa muumba wake. Allah ameisifia hii dini ya Uislamu akasema sibghata Allahi, hii ndiyo sibgha ya Allah. Silijui neno sahihi la Kiswahili moja la kutafsiri neno sibgha, lakini sibgha husema watu wengine ni pambo la Allah la umaliziaji wa kazi fulani, kama vile watu kutengeneza nyumba ikapigwa plasta, ikawekwa floor, na siku hizi kunatiwa tiles, imeezekwa vizuri, lakini huwa haipendezi mpaka itiwe na vikorombozo vingine. Watu siku hizi wanapiga gypsum powder, alafu inapakwa rangi, basi ndio inapendeza. Sasa ile finishing ndio inaitwa sibgha. Watu hufuma nyuzi wakatengeneza vitambaa, lakini kitambaa cha pamba safi tu, hata iwe nyeupe, hakipendezi mpaka kifanyiwe dyeing, kichovywe rangi, alafu ndo unapata kitambaa safi chenye mvuto. Iwe kina printings, yani kina michoro, au kiwe plain, lakini kuna kitu cha kumalizia kile kitambaa chenyewe kiwe na muonekano mzuri. Mwisho wa kazi kinaonekana kitambaa nadhifu. Lakini kama haijafanywa hiyo finishing, basi litaonekana ni chepe tu, tambaa bovu, halina mvuto. Wanatengeneza watu magari na bidhaa mbalimbali, lakini baada ya kukatwa katwa bati likafinyangwa likafanyiwa design, halipendezi mpaka mwisho inatiwa na rangi, kama ni nyeusi, nyeupe au mchanganyiko, unakuta kitu kinavutia kwa sababu kimefanyiwa sibgha, kimemaliziwa vizuri. Kwa hiyo na binadamu Allah kamuumba mzuri sana, ana mifupa, mishipa, ana akili, anafanya mambo mengi, lakini binadamu hawi mwema, hawi mzuri kama hajapata hii sibgha, finishing. Sasa binadamu mwema, kinachomfanya aonekane mwema ni kuwa na dini. Kwa hiyo hii dini ya kujitambua, mimi ni kiumbe, yupo muumba wangu, alafu ukawa una muamala mzuri wewe kiumbe na muumba wako, ndiyo kumalizia vizuri kwa umbo la binadamu kuna kumweka katika ule utu, akawa ana haya, ana adabu, mwadilifu, mwaminifu, kwa sababu dini imemfinyanga aishi maisha fulani, ana utamaduni fulani. Akikosa dini, huyu anakuwa ni sawa sawa na mnyama, au mnyama afadhali kuliko yeye. Ndio kuna aya nyingi utakuta Allah anasema, anasifia maovu ya watu, alafu anasema ulaika kal an'ami, hawa wanakuwa kama wanyama, bal hum adallu, lakini wao ingawaje binadamu wamepotoka zaidi hata kuliko wale wanyama. Maana wale wanyama pia wana afadhali, maana wale wanyama vile ndo walivyowekwa. Huyu binadamu hakuwekwa awe hivi ovyo ovyo, kawekewa utaratibu huo, akiufuata ndo anapambika zaidi, anakuwa mtu na utu wake. Akikosa dini, basi hajawa mtu, si mtu. Anafanya mambo mpaka mwenyewe unashangaa, hili pia kafanya binadamu, yeye kafanya au anafanya, kakosa dini. Kwa hiyo kuwa na dini ya kujisalimisha kiumbe kwa muumba wake, hiyo ndo sibghatullahi, ndiyo pambo la mwisho la Allah alilompambia nalo binadamu. Akikosa dini hana maana, anakuwa ni kiumbe wa ovyo ovyo. Waman ahsanu min Allahi sibghatan, na ni nani mbora zaidi kumshinda Allah kwa kumalizia kazi zake? Binadamu kamaliziwa kukamilika utu wake, awe na dini, Allah kamkadiria hivyo. Waman ahsanu min Allahi, ni nani mbora zaidi kumshinda Allah sibghatan, wa kufanya jambo lake na akalimalizia vizuri. Nani anamshinda Allah kwa kumalizia vizuri mambo yake? Yaani wewe angalia tu wadudu, samaki, wanyama, binadamu na viumbe vingine alivyoumba Allah, vile kilivyoandaliwa, halafu patokee mistake, kipotoke kidogo, Utaona vile alivyoandaliwa kiumbe huyu ndo bora zaidi, ndo mzuri zaidi kuliko vinginevyo. Wewe una miguu miwili, lakini ukikutoka mmoja mashaka. Una mbwembwe ukaendesha pikipiki yako, lakini ukipata ajali uso ukichunika, jicho moja limeshuka chini, moja likashuka juu, usemi ah, hapa Allah kanitengeneza vizuri zaidi, nimebadilishiwa design. Utahangaika kwa madaktari wote yarejeshwe macho yako pale pale. Kwa hiyo pale alipoweka Allah kwa hikma zake hakuna anayemshinda. Huwezi kufanya zaidi ya hivyo ukasema anaboresha. Kwa hiyo ukamilifu wa utu wa mtu awe na dini, awe na tabia njema, awe na maadili. Na dini ndio inampa mtu ajengeke, umalizikiaji wake uwe mzuri. Akikosa dini hajawa mtu, ni mashaka tu yaliyopo hapa duniani. Sibghatallahi wa man ahsanu min Allahi sibgha, huo ndo umaliziaji na upambaji wa Allah, mtu kuwekewa dini. Na nyinyi mnafikiri ni nani anayemshinda Allah kwa umaliziaji mzuri wa kazi zake? Wa nahnu lahu abidun. Hiyo ni jawabu mnawajibu hao jamaa. Wa nahnu, na sisi Waislamu, lahu abidun. Hiyo ya kwanza inasema wa nahnu lahu muslimun, sisi kwa huyo Allah ndiko tulikojisalimisha, tunanyenyekea. Hii ya pili inasema wa nahnu lahu abidun, sisi Waislamu tukisema tunaabudu, tunamwabudu huyo Mola Muumba, hatuabudu viumbe. Lakini binadamu wengine wanaabudu viumbe wenzao, hawafati yaliyopangwa na Mola Muumba, wanafata yaliyopangwa na binadamu wenzao au yaliyopangwa na viumbe wengine kama majini, wanatumikishwa, wanatumwa na viumbe. Wa nahnu lahu, sisi kwa huyo Allah, abidun, ndiko tunakokusudia ibada zetu. Sisi ni wataabadi, tunamwabudu Allah peke yake, ambayo ndio mila ya Ibrahim. Qul, sema, sema uwajibu hao watu, atuhajunana fillahi, hivyo nyinyi mnakaa mnafungua mijadala kujadiliana nasi kuhusu Mola wa kuabudiwa ambaye ni Allah. Mnafungua open discussion kujadili habari ya Mungu, habari ya ibada. Nyinyi ndo mnajadili na sisi mambo ya ibada na nani wa kuabudiwa? Qul, sema, uambie hao wanaokulingania, atuhajunana fillahi, nyinyi mnahojiana nasi kuhusu Allah. Wa huwa rabbuna wa rabbukum, hali ya kuwa huyo Allah ni mmoja tu, ndo Mola wetu sisi na nyinyi ndo Mola wenu huyo huyo. Haingii maanani kusema nyinyi mna Mungu wenu na sisi tuna Mungu wetu. Kwa hiyo mlichokifanya nyinyi ndo mmepatia, kwa sababu mnamridhisha Mungu wenu, na sisi tunachofanya tunafanya kwa ajili ya Mungu wetu. Kama kwamba hawa waungu ni wengi, wako tofauti, kila mmoja na sera zake na ana viumbe wake na ana miongozo yake. Kwa hiyo waambieni wao pia wanatakiwa wamheshimu Mola mmoja. Qul, sema, atuhajunana fillahi, hivi nyinyi mnajenga hoja mkajadili nasi kuhusu Allah, wa huwa rabbuna wa rabbukum, hali ya kuwa huyo Allah ndo Mola wetu sote sisi na nyinyi. Anaposema hataki shirki, anatukemea sote sisi na nyinyi tusimshirikishe. Anaposema tujiandae na siku ya Kiyama, huo ujumbe ni wetu sote. Sote tumeumbwa kutokana na mwanadamu mmoja na sote kwake tunarudi. Hasa tunajadili nini? Tunashindaniana kipi? Na sote tunatakiwa tumtii Mola wetu mmoja. Huwa rabbuna wa rabbukum, Allah sisi ndo Mola wetu na nyinyi ndo Mola wenu huyo huyo. Walana a'maluna walakum a'malukum, lakini mkikataa sisi tutafanya amali zetu kwa vile tulivyofundishwa. Maana sisi tunaye mtume, tunacho na kitabu. Kwa hiyo tunatenda kwa mujibu wa maagizo ya kitabu chetu na mafunzo ya mtume wetu. Walana a'maluna, sisi tuna method of implementation, tunatenda ibada za Mola wetu kivyetu. Walakum a'malukum, Na nyinyi mna amali zenu, mnatenda matendo yenu ya kiibada kivyenu, hamtaki uniformity. Hichi cha wahai kilichoteremshwa, kilichoagizwa, ambacho tumeagizwa sote, nyinyi mnakikataa. Sasa kama mnakikataa, mnahisi sisi na nyinyi ni tofauti, acheni sisi tutende kivyetu na nyinyi tendeni kivyenu, hivyo mnavyotaka. Iko siku ya ufafanuzi, tutakwenda kupewa nani kapatia, nani kakosea, kama tulivyosoma hapo juu. Tutakwenda kupewa ufafanuzi kwenye tuliohitilafiana siku ya Kiyama. Walana a'maluna walakum a'malukum, sisi tuna amali zetu tunatenda kivyetu, na nyinyi mna amali zenu mnatenda kivyenu. Msitulazimishe tukufuateni nyinyi, kama ambavyo nyinyi hamtaki kulazimishwa mtufuate sisi au muifuate haki ilipo. Kwa hiyo tendeni kivyenu mnavyotaka, na sisi tunatenda kivyetu. Wa nahnu lahu, hii imemalizia wa nahnu lahu, na sisi kwa huyo Allah mmoja, mukhlisun, ndiko tunakosafisha, tunakokhalis ibada zetu. Tukifanya tuna intention, nia, dhamira kwa dhati kabisa kutoka nyoyoni mwetu, kila tunachokifanya tunamfanyia Allah. Hiyo ndio ikhlas. Kila tunachofanya tunakifanya ili Allah aridhike nacho na akidhaminie malipo. Maana hizi ni amali, hapa ni mahala pa kutenda, na tumewekewa siku ya kwenda kulipwa ujira kwa matendo tuliyoyatenda. Sasa tendeni kivyenu na sisi tunatenda kivyetu. Sisi ibada zetu zote tunamfanyia Allah. Yeye ndo alioandaa siku ya malipo, atakwenda kuzipiga tathmini hizi amali zetu, zinapewa value, unastahiki kwa kazi yako hii ulipo kiasi gani, unalipwa. Kwa hiyo tunafanya amali zetu kwa ikhlas, kwa kumkusudia Allah, si kwa kumkusudia mwingine. Hatumwabudu binadamu sisi. Kul ya ahla alkitabi, kwenye aya nyingine sura ya 3 Ali Imran, Allah ametuambia, amewaambia Waislamu, kul ya ahla alkitabi, waambie enyi watu wa kitabu, taalau ila kalimatin sawain bainana wa bainakum, njoni tujumuike pamoja chini ya kalima inayotufanya tuwe sawa baina yetu na nyinyi. Ni kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hapa ulimwenguni hakuna mola wa kuabudiwa kwa haki ila Allah. Kwa hiyo ni Allah tu ndo wa kuabudiwa na viumbe na wanadamu. Njoni tuwe pamoja kwenye kalima ambayo wenye kuishikilia hiyo wanakuwa wako sawa mbele ya Mola wao. Taalau ila kalimatin sawain bainana wa bainakum, hebu njoni tujumuike pamoja kwenye tamko ambalo litatufanya tuwe sawa baina yetu sisi na nyinyi. Sisi ni viumbe na yupo muumba wetu, katuletea utaratibu wa kumwabudu. Ni suala letu sote, tusigawane makundi, tukapeana majina, tukalumbana. Sote sisi ni ibadullahi au ibadur rahman, na yeye Allah ni mmoja tu, ndiye Mola wetu, katuagiza tumwabudu peke yake. Kwa hiyo hebu njoni, acheni ubishi. Ila kalimatin sawain bainana wa bainakum Allah nushirika billahi shay'a. Ilo tamko tukilitamka litatufanya tusimshirikishe Allah na chochote au na yoyote. Shirki hataki. Allah nushirika billahi shay'a, tusimshirikishe Allah na chochote. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah, wala tukishikamana na hilo neno hilo hatutoruhusiwa sisi binadamu wenyewe kwa wenyewe tukafanyana ni waola waungu badala ya Allah. Kwa hiyo wakakaa watu wakawapangia watu wengine miongozo, wakawatungia na sharia, wakati zipo za Allah hazijatekelezwa. Miongozo ya Allah ipo, hawaifanyii kazi. Kwa hiyo watu wanatunga, wanawatungia wengine na wengine wanatekeleza kilichotungwa na watu. Wakati wakitekeleza kilichotungwa na watu, kipo kilicholetwa na Mola wao wamekipotezea, wamekitupilia mbali. Ni kosa. Kwa hiyo njoni tujumuike kwenye tamko litakalotusawazisha tuonekane ni sawa baina yetu na nyinyi. Tusimshirikishe Allah, tumwabudu peke yake, na wala tusiabudiane wenyewe kwa wenyewe, tusifanyane miungu. Fa in tawallau, kama watakataa mkiwaambia hivyo, fakulu shahadu bi anna muslimun, waambieni bila ya kuona haya, shuhudieni kwamba sisi tumejisalimisha kwa muumba wetu, hatuwezi kumwasi, tunaogopa matokeo mabaya. Kwa hiyo kwa Allah ndiko tunakonyenyekea, tumejisalimisha. Kwa Allah ndiko tunakokusudia ibada zetu, tunamwabudu peke yake. Kwa Allah tunafanya ibada zetu kwa ikhlasi. Kila tunachokifanya tuna nia hasa ya kumfanyia yeye Allah, kwa sababu yeye ndo atakayekidhamini malipo yake. Hizo ndo aya zetu za. Waqalu, wanasema watu wa kitabu, kunu hudan au nasara tahtadu. Wanajitahidi kuhubiri, yani wameng'ang'ania mambo yao kuyaacha hawataki, hali ya kuwa ni batili. Tena wanang'ang'ania kuwashawishi na wengine wafuate vya kwao. Cha haki kipo wanakikataa, wanawaita watu kwenye batili. Waqalu, wanasema watu wa kitabu, kunu huda, kuweni Mayahudi. Hiyo ni mahubiri ya Wayahudi. Au nasara, au kuweni manasara, hayo mahubiri ya manasara. Watakushawishini muachane na mlicho nacho, muwafuate. Mkiwafuata mnawafuata porini. Yaani maana yake, qala alyahudu, Mayahudi wanasema, kunu ala millatina yahudan tahtadu, achaneni na Uislamu, kuweni kwenye mila yetu, yani kwenye dini yetu ya Uyahudi, hapo ndo mtakuwa mmeongoka. Wao wenyewe kumbe washapotea.